Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johanessjohn. Karibu kwenye Shining Star Heavenly Embassy, yani madhabahu ya nyota inayong'ara, ubalozi wa mbinguni. Na wewe ukiwa chini ya maono haya, nakupa uhakika, tembea kifua mbele, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa kujiamini kwamba Mungu lazima akuonekanie tu kwa jina la Yesu Kristo. Lazima muda mwingine ifikie hatua, kwa nini kuhangaika kuingia kwenye madhabahu ya giza na wakati kuna madhabahu ya Mungu inayotenda kazi, inayoleta majibu, inayoleta matokeo? Lazima ifikie hatua kwamba Mungu wetu tumpe mamlaka namba moja. Tumuone anaweza kuliko kitu chochote, tumuone anatenda kuliko kitu chochote, na tunaona anatajirisha kuliko kitu chochote. Sasa kwa nini utafute uganga kwa wachawi? I mean, utafute mafanikio kwa watu wa giza? Unapoenda kutafuta mafanikio kwa watu wa giza, unaweka giza juu ya giza, na matokeo yake utapoteana na utapewa vitu ambavyo vitakutesa maisha yako yote. Lazima ifikie hatua uanze kuiamini madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuwapa majibu watu wanaoikimbilia. Maajabu ya Mungu ipo kwa ajili ya kukutengeneza, kukustawisha na kukufanya uzidi kustawi na kufanikiwa, upate majibu ya maswali yako, upate majibu ya changamoto zako, upate majibu ya kila kitu kinachoathiri ubongo wako. Lazima ifikie hatua kwamba tusiwe na watu wenye maswali, tusiwe na mioyo isiyoeleweka, tusiwe vigeugeu, tusiwe na ndimi mbili. Yani leo niko huku, niko huku. Unaingia kanisani umebeba hirizi, unaingia msikitini umebeba hirizi. Sasa nataka nikwambie hivi, kwa namna hiyo unamwabudu Mungu yupi? Unaliabudu giza au unaliabudu Mungu? Unamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo au unamwabudu Mungu wa Baali, Mungu asiye na majibu, Mungu mwenye masharti magumu, Mungu atakaye kuumiza, atakaye kutesa? Matokeo yake mwisho wa mwisho, sasa baada ya kutoka hapa unaenda kulipa gharama ya kuchoma na moto. Lazima ifikie hatua kama mwanadamu uchukue maamuzi magumu ya kumwamini Mungu kwamba kwa kila jambo lolote linaloendelea kwenye maisha yako anaweza kukupa majibu. Kwa kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yako anakupa matokeo. Unachotakiwa wewe tu, password ameshakwambia ni ulimi wako, tamka na moyo wako ufungue, lakini pia imani yako iongezeke. Usiwe ni mtu ambaye una mashaka kwa kila chochote kinachoendelea hapa duniani. Unapokuwa na mashaka, unajitenga na Mungu, unaingia kwa Mungu wa Baali, Mungu asiye na majibu, Mungu atakaye kutesa, Mungu atakaye kutengenezea hali ngumu ya kimaisha hapa duniani. Nataka nikwambie hivi, Mungu ninayemtumikia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yehova Nisi, Yehova Aba, Yehova Shalom, Yehova Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, ana majibu ya kila tatizo lako, ana majibu ya kila changamoto yako, lakini majibu yake yanatokana tu pale unapoamini, ila sio pale unapolia. Nataka nikwambie, inawezekana unaweza ulie kila siku hapa, uombe maombi kila siku, lakini ukiacha kulia tu utajibiwa. Ukiendelea kulia, hata uombe vipi hautopata majibu. Majibu ya Mungu hatoi chakula cha watoto kwa mbwa. Ndio maana Yesu alimwambia yule mama aliyekuwa anakuja kwake analia, lakini kilichomsaidia mama akamwambiaje? Hata mbwa hula chakula cha mabwana zake, cha bwana zake. Kwa na wewe leo ukiacha kulia, ukiacha kujiuliza maswali, ukiacha kuwa na mashaka juu ya Yesu tunayemwabudu, utapata majibu, utapata miujiza, utatendewa ishara na maajabu. Kwa sababu miujiza iliyotokea kwenye Biblia, kwa nini isitokee kwako na wakati una uhakika, una imani na unamwamini Mungu huyo huyo? Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayejibu kwa moto. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye ishara, miujiza. Na muujiza ukitokea, kitu cha giza kinaharibika. Muujiza ukitokea, mazingaombwe yanaharibika. Muujiza ukitokea, chochote kilichofanyika cha watu wa giza juu ya maisha yako kinateketea, kinaanguka na kuharibiwa. Sasa ifikie level Mungu huyo huyo ambaye ana majibu ya maswali yako, anza kumwamini, mweke kwenye moyo wako na mwamini 100%. Hata kama vitisho vije vya watu wa dunia, hata kama madawa uyakute pale, hata kama mahirizi wameyatega tega au wamefanya kitu chochote cha kukutishia, usiogope. Watu wa giza wanatumia vitisho ili kukutawala, kukuteka na kukuweka kwenye ufalme wa giza, lakini Mungu hatumii kitisho, anahitaji umwamini tu, akupe maelekezo ya kiroho, labda mwagia maji yako, mafuta yako, paka sehemu fulani. Hayo ndo maelekezo ambayo ya Mungu hayana kazi. Maelekezo ya Mungu hayana complication. Maelekezo ya Mungu unatumia vile vitu ambavyo vinatumika kama kawaida. Mafuta unayatumia kila wakati, maji unayatumia kila wakati, udongo unaukanyaga kila wakati. Angalia hicho kitu.
Lakini shetani atakwambia, oh, kachukue sijui maji ya maiti, oh, mara kachukue nini, mara oh, kachukue sanda, sijui kaingie kwenye kaburi, sijui kamwagiwe nini. Sasa hayo yote unajitesa bure, lakini Mungu, kwa Mungu hakuna masharti, ila kuna maelekezo kidogo tu ambayo yatafanya mambo mazuri, na njia pekee ni kujenga imani yako. Imani yako isipotindika, utapokea kila jibu la maswali yanayokusumbua. Na mimi nitamke kwa jina la Yesu Kristo, leo lazima upokee majibu ya kila hitaji la moyo wako. Hem, tuangalie hapa, tusome hapo Marko sura ya 20 kuanzia 27 mpaka mstari wa 30. Nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akawakazia macho. Yesu akafanyaje? Akawakazia macho. Akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Unasikia hapo mstari wa ngapi? Wa 27 sura ya 10. Anakwambia Marko sura ya 10 mstari wa 27 anakwambia Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo chochote unachokihitaji kinawezekana. Unachotakiwa jua password ni imani yako, kutoogopa, kutoumia, kutoteseka, kutoliona tatizo, kutoona vifungo, kutoona mapepo, kutoona majini, kutoona mashetani, kutoona chochote kile, kutoona uvimbe, kutoona utasa, kutoona lolote lile ambalo linakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Acha kuyaona hayo, muone Mungu atatenda jambo. Muone Yesu Kristo wa miujiza atatenda jambo kwenye maisha yako. Hebu tuangalie hapo mstari wa 27, Marko 10:28. Sasa tuendelee uone. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Hebu angalia mstari wa 29 alivyosema Yesu. Yesu akasema, amini amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Sasa anaendelea, ila unaona, kwa hiyo anakuambia ukiacha hayo yote, kwa mfano umeacha nyumba, hujabeba nyumba moyoni mwako, hujawabeba ndugu moyoni mwako, hujambeba mume wako, mke wako moyoni mwako, hujambeba mama yako moyoni mwako, hujambeba baba yako moyoni mwako, hujabeba watoto wako moyoni mwako, hujabeba mashamba yako moyoni mwako, hujabeba chochote kile moyoni mwako, lakini ukaishika Injili, ukajitoa kwa ajili ya Injili, ukawa tayari kulihubiri Injili, ukawa tayari kusoma na kufuatilia mafundisho ya kimungu, ukawa tayari kubadilisha maisha yako kwa kujifunza kutoka kwa Mungu. Nakupa uhakika, anakwambia ukifanya hivyo, mstari wa 30 anakwambiaje? Ila atapewa mara mia sasa wakati huu, yani ukiwa hapa duniani, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa haujakaa kwenye madhabahu ya Mungu, ukiwa haumtegemei Mungu, ukiwa haujitoi kwa ajili ya Injili, usipoweza kuhubiri na mimi, unao uwezo wa kujitoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili ikuzwe, kwa ajili ya kanisa lijengwe, kwa ajili ya kanisa liimarike, kwa ajili ya Injili ihubiriwe duniani kote, tuwafikie watu duniani kote. Ukijitoa kwa ajili ya Injili, nataka nikwambie utapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Inawezekana hutoweza kuingia madhabahuni kuhubiri, inawezekana hujapata nafasi, au muda mwingine hiyo sio karama yako, au muda mwingine hujataka kufanya hivyo, lakini ukijitoa kwa matoleo, ukajitoa kwa ajili ya Injili, ili Injili izidi kusambazwa popote pale duniani, nakupa uhakika utapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Utastawi na kufanikiwa, nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, kila utakakokuwa pata kuzalia utajiri na mafanikio, kwa sababu umeacha ya dunia ukaienda na Injili. Ukienda na Injili, Yesu Kristo mwenyewe mstari wa 30 akakwambia utapewa mara mia sasa hivi wakati huu, yani hasubiri. Ndio maana nataka nikwambie baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na kilio. Ndio maana ukisoma Mithali 10:22 anakuambia baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Kwa hiyo nataka nikupe uhakika, Nataka nikuwape uhakika, ukianza kujitoa kuwa kwa matoleo, kuwa kwa zaka, kuwa kwa dhabihu, ukiwa unajitoa, nataka nikwambie utapata mara mia hapa. Utateka baraka za Mungu, utateka mafanikio ya Mungu, utateka utajiri wa Mungu, utateka kibali cha Mungu, utateka nguvu za Mungu, na neema ya Mungu itakuandama kila wakati. Ndio maana akakwambia hivi, ila utapata mara mia hapa. Ina maana utapata nyumba, utapata ndugu waume kwa wake, utapata mama, utapata watoto, utapata mashamba, utapata udhia, utapata kila kitu, alafu kisha uzima wa milele. Mimi nikutamkie, nikwambie, kwa matoleo unayemtolea Mungu wa mbinguni, Yehova Nisi, Yehova Aba, Yehova Shalom, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Jehova Jire, nakupa uhakika haitobaki kama ulivyokuwa. Unapojitoa kwa ajili ya Injili unapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Ndio maana nilikuwa na kuelekeza juu ya matoleo, kazi zake na nguvu yake katika kujitoa kwa ajili ya Injili. Ndio maana kipindi kile Ibrahimu alipojitoa mwanaye wa pekee, ona kilichomtokea. Akawa ni baba wa imani, akabarikiwa kwa kila kitu na akatawala kila chochote alichokihitaji. Unaona, kwa kumbe baraka za Mungu zinatekwa muda mwingine kupitia matoleo. Ukifuatilia vizuri, kuna hawa waganga, washirikina, wachawi, unakuta wanatoa hadi damu, wanaua hadi watoto ili mradi wapate kitu. Sasa na wewe mtu wa Mungu usipoweza kujitoa kwa ajili ya Mungu, damu sisi hatuwezi tukatoa, hatuwezi kukaua, kwa sababu Yesu ameshakufa kwa ajili yetu. Tunachotakiwa ni kumtukuza Mungu, kuonesha utii wa kumtolea kwa ajili ya Injili izidi kusambaa duniani kote. Ndio maana kwa mfano ukisoma Malaki 3, mimi nazungumza haya kwa ajili ya kutengeneza uwe ni mtu ambaye unapojitoa jua unatengeneza baraka yako, kizazi chako, na unafungua maisha yako ya kupokea kutoka kwa Mungu ili Mungu azidi kufanikisha na kustawisha. Hem, soma kwa mfano Malaki 3 sura ya 3 mstari wa 10, anakwambiaje? Leteni, leteni. Ndio maana tuanzie 9, anasema ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10 anakwambiaje? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Alafu 11 sasa Mungu atakusaidia tena nini? Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Alaye ni nani? Mchawi, mshirikina, mganga, mwivi, chuma ulete, kitu chochote kinachokuja hasara. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, hatoharibu mzabibu wenu, hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Kwa hiyo una biashara haitopukutika, una mafanikio fulani, una kazi, una huduma fulani, hautopungukiwa kwa lolote. Nataka nikupe uhakika sasa, anza kumtafuta Mungu, anza kumjua Mungu, anza kukaribia uso wa Mungu, atakubariki. Ni mahesabu ambayo kikawaida ukiona unamtolea Mungu unahisi oh, nitafilisika, sio oh, nitapoteza, lakini kuna siri katika utoaji. Nimetaka nikuibie siri hiyo ili baraka unazotaka kuzichota, kuzichukua, Mungu uzidi kumkumbuka, Mungu uzidi kumuinua, Mungu uzidi kumtajirisha, ili utajiri na mataifa, utajiri wa mataifa, fedha na dhahabu vyote vikurudie wewe, uvumba na manemane vyote vikurudie wewe, kama Yesu watu wa dunia walivyomletea uvumba na manemane. Nataka nikwambie na wewe utaletewa utajiri wa mataifa in Jesus mighty name. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanikishe, Mungu akufungue ufahamu wako, uzidi kumjua Mungu zaidi ili uwe na amani, ndipo mema ya nchi hii utayala na mema yote yatakuandama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom, nawapenda sana. God bless you. Amen. Nawapenda, nawapenda. I love you in Jesus name. Amen.